Yombo, unanitukana?
We mama naye jiheshimu, yaani usitumie uzee wako kupatia fursa. Mimi sina kosa, njia ni kubwa hivyo. Unalazimisha kupita kushoto ili weje, pita kulia uende huko. Uchawi tu mama, mtu mzima una watoto mpaka wana wajukuu, unalazimisha kupita kushoto. Kama sio uchawi ni nini? Pita kulia uende.
Yombo, unanikosea sana. Mimi ni kama mama yako.
Sina mama mchawi mimi, nitakilazi. Usizani na kuogopa, ushazoea kuloga waloge hao hao. Hii namba mpya mama, hii namba tasa haigawanyiki kwa namba yoyote. Fanya unachokitaka.
Kwa hiyo tunashindana.
Usitumie kauli ya kushindana, mimi sishindani na wazee. Kama wewe unapaa, mimi natambaa. Ukipita juu napita chini. Kama wanakuogopa ni hao hao, haunishitui. Kama nyie uchawi mnatengeneza, sisi kwetu uchawi tumeupanda, tunakula kama mihogo. Asubuhi chai, mchana tunachemsha, usiku tunatafuna.
Mme wangu una mdomo sana. Ona sasa umeenda kumtukana yule mama. Unamjua vizuri kweli?
Awe namjua, awe simjui, mimi silogeki. Kwanza mchawi akae mjini, wachawi wote wanaishi vijijini. Mchawi anakaa mjini, huu ni mchawi au mpiga mabiti?
Mume wangu, muda mwingine funika kombe mwanaharamu apite. Kaombe msamaha, yule mama sio mtu mzuri, bado nakupenda mme wangu, kajishushe.
Nijishushe wapi? Kujishusha huko kwio, kujishusha wichi, kujishusha weya. Sijishushi wapi wala wapi, na sijafanya chochote. Yule mama mbona mchumba tu, siendi kufanya msamaha wala siendi kufanya chochote.
Utakuja kujutia maamuzi yako.
Mbona kama unampigia plomo kakulipa au?
Sawa, na nyamaza, siongei tena.
Ebu kade chakula kapike tule bwana, mimi nasikia njaa. Na hizo nguo kwenye mashine zitoe, zitakuwa zimesha takata, zitoe, zipige pasi. Nasikia njaa hapa, mmekaa mambo ya uchawi tu. Wewe ndio utakuja kuwa mchawi na wewe miwani yako.
Yaani nimekutana na Yombo kanitukana na hajaomba msamaha. Hivi anijua mimi ni nani kweli? Watu wengine kupotezana tu muda. Achana yule Yombo ni kichaa, hana akili hata moja. Muache, tunaamua tu kumwacha. Ni kweli na ni sawa hana akili, ila anatakiwa kufundishwa adabu kidogo ili siku nyingine awe na heshima. Kivipi? Nitakuonesha.
Mke wangu, mimi naondoka hapa. Naenda kazini kule kule kazini. Rahisi kule nitaala kule kule kwa sababu nina siku mbili sijaenda. Na yule namjua bosi wangu alivyokuwa na kilanga. Ataenda kunipigia makelele kama anadai figo. Kwa mimi naondoka hapa. Kama ni hela ya matumizi nimekuachia hapo, utatumia kesho na kesho kutwa. Kama nisiporudi nikirudi basi ngoja nikuongezee.
Sawa, ila kuwa makini. Mimi nilikuwa subiria wewe na hamu we. Yaani wewe jana likuwa wapi? Juzi likuwa wapi? Mimi naajili wewe na kuja kazini kama kwako, ng'ombe na mbuzi nilishe nani? Chakula pike nani na mimi ajili wewe?
Ujue Muhindi, muda mwingine toa salamu kwanza. Ukifa huwezi jua atakuzika nani. Na unavyoniambia ng'ombe na mbuzi sijui alishe nani, wewe ulishinda kuwapa kidogo majani. Ungekatika mikono ungapa majani.
Yaani mimi shike majani na wakati mimi naajili wewe. Sasa mimi na wewe nani fanya kazi hapa eh? Na koma kuniambia mimi eti mimi nilishe ng'ombe na mbuzi. Nataka nikwambie wewe, hii nyumba ni yangu au ni yako? Au baba yako? Ambia wewe nenda kakae jini, mimi kuna nyumba nasomba tofali, nenda kakae bure. Nisikilize, koma mimi kunaambia mwanzo na mwisho, kunaambia mimi eti nilishe ng'ombe na mbuzi.
Aya Sandeo, nimekuelewa. Kwa hiyo nikaendelee na kazi.
Nani Sandeo?
Wewe Muhindi uchwala, basi. Basi sunilisheti.
Usiku wa leo lazima nimfundishe adabu. Kivipi? Lazima nimpeleke kuzimu akasalimie ndugu jamaa na marafiki.
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.
We bosi, kitu cha haraka haraka hapa nachoona ni kupikia kwa hizo dakika 10 ulizonipa ni ugali na mboga za majani na dagaa.
Ai baba, yani mimi nile ugali mifungwa. Mimi taka jerebie na chapati tia pilipili, wakati nasubiri jelebi lete mimi juisi, wakati nakunywa juisi lete mimi gazeti some, wakati napika wewe jelebi, ila mimi sikai tupu tupu.
Usikae tupu tupu, nani ya shida na kukaa na utupu wako? Huna mke? Unavyoniagiza agiza kama umenikodi. Wakati nasubiri juisi, leta nyonyonyo. Wakati nyonyonyo nyonyonyo. Mimi umeajiri mtu au roboti? Ujue bosi, jiheshimu. Mimi sio kuagizwa hivyo. Kama unataka pike mwenyewe. Walikwambia ukienda Tanzania mtesa Yombo, tutakosana. Oho.
We najibu nani vibaya eh? Bado mimi nalipa wewe shahara, bado wewe nafokea mimi, takufukuza kazi, wewe utaenda wapi?
Eti nifukuze niende wapi? Sina kwetu. Uliambiwa nimeua wazazi wangu. Sijui nikufukuze niende nitaenda wapi? Nifukuze waone nitaenda wapi?
Oho, mimi nishajua wewe, nishajua kumbe wewe taka mimi fukuze wewe. Sasa mimi nisikize kwa makini, mimi sifukuzi wewe, takaa hapa hapa, tatumikia mimi na hakuna sehemu utaenda, tazeke hapa hapa.
Hivi nikuulize swali. Unajua kama mimi na mke au umeshajisahaulisha? Eti nitazeekea hapa kwako. Hii nivumbue nini? Wewe toye ngova na hizo na ngova ya mapilipili. Leo lolote zisikize kwa makini tu, hapa nikwambie ukweli. Takupikia ugali. Sipiki kitu kingine. Utakula ugali uvimbishe tumbo lako ulale.
Mimi sili ugali.
Utakula hata kwa fimbo. Usile ufe na njaa waseme mimi nimemuua bosi wangu. Kwa wewe kuweza.
Upige nani na fimbo eh? Mimi unipige na fimbo, bado mimi nalipa wewe. Usiku kuna kazi ya kufanya. Inatakiwa mtu mmoja afundishwe adabu. Huyo huyo Yombo. Yeye inaonekana amekukera kweli. Sasa Mama Suzi, mimi nakusikiza wewe kipi cha kufanya. Mimi kinachoniuma kanitukana bila kosa, kanikuta navunja nazi, ila hakuniona. Kama unavyojua masharti, sitaki kupita na yani kupishana na mtu mimi nikiwa upande wa kulia. Si akagoma, akataka nipite kushoto. Basi tumebwatizana mpaka nikafeli nilichokuwa nimekipanga. Yani kanidhalilisha pale njiani, yani nimekereka vibaya. Sasa leo usiku anatakiwa tumfundishe adabu na asirudi duniani tena. Usijali, hilo limeisha. Navyopenda kutesa binadamu. Tulikamilishe hili kwanza, ndo nafsi yangu itatulia. Karibu mzee wangu, shikamoo.
Oh, marahaba za hapa nyumbani vipi? Nimemkuta Yombo?
Hapana, katoka. Yaani mmepishana muda si mrefu. Katoka muda si mrefu hapa kaondoka.
Basi haina shida, kuna tatizo limetokea. Nimekuja kushtakiwa. Kwa nini Yombo kamtukana Mama Suzi? Na unajua kabisa Mama Suzi mtaani alivyo. Mimi nimekuja hapa kukuomba wewe mke wake, mwambie Yombo akaombe msamaha kwa Mama Suzi, la sivyo atapotezwa. Mama Suzi ni mtu mbaya sana hapa mtaani. Usipomwomba msamaha, sijui kipi kitamkuta mmeo.
Babangu, shida sio Yombo. Shida ni kuenda kuomba msamaha. Yombo ni mbishi, yule mwanaume ni mbishi hatari. Wadhani mimi sijui? Najua sana kama kamtukana. Na kaja hapa nimeongea naye ila kanitukana vile vile. Kaniambia nisimfuatilie kwenye njia yake. Haogopi chochote. Anachotaka kukifanya mama hakifanye tu.
Yombo ajidanganya sana. Wewe ndo mke wake, inatakiwa uwe mfano kwake. Usipomkataza wewe atamkataza nani? Yaani kikimkuta kitu kibaya wewe ndo utahangaika naye. Hivyo jitahidi sana umkataze. Mfanye basi akombe msamaha. Hatutaki mambo mengine yatokee hapa kijijini.
Sawa, nitajaribu babangu, ila kasema leo huenda akalala kule kule hatarudi nyumbani.
Basi acha nimfuate mimi.
Wewe Yombo, ebu achana mimi kwanza eh. We kuna mtu naita wewe uko nje. Kafanya haraka haraka, nenda waambie wakome kuja kwangu hapa eh. Wasubiri wewe huko kotani, usilete mimi majambazi.
Alafu wewe naye mlishipuli, wewe unanyamaza muda mwingine, si kila kitu cha kuongea ongea. Nani kwanza ananiita?
Unauliza nani? Unauliza nani eh? Mimi najua watu taa yenu hapa. Mimi sijui, nenda bana huko ah.
Afya. Mwenyekiti, ndo nini kunifuata mpaka kazini?
Yombo, niko hapa kwa ajili ya wewe, yani kwa ajili yako, nipo kwa ajili ya kuonea huruma wewe. Kwa nini umemtukana Mama Suzi?
Wewe hapa unaniuliza kama nani? Baba Suzi au?
Sasa safari inayomwandalia huyu ni ya kuzimu. Naanza kumweka msukule anifanyie kazi ninazozitaka mimi. Huo muda anaanza safari mpya ya kwenda kuzimu.
Lazima nimkomeshe, atanijua kama mimi ndo Mama Suzi.
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.
Nimeanzia kwako, sijaukuta. Mimi kama mtu mzima au mwenyekiti wa huu mtaa, nataka nikuombe kama kweli unampenda mke wako na hautaki kumuacha peke yake, hebu tafadhali nenda kamuombe msamaha Mama Suzi kwa ulichomfanyia siku ya leo.
Yaani hicho ndio kilichokufanya nifuate kazini?
Ndio.
Yaani kwa hiyo yule mama akaja kukushitakia. Hebu fanya hivi. Kuomba msamaha mimi ni kama Yanga. Kuomba msamaha ni mwiko, daima mbele nyuma mwiko. Ila roho yangu ni ya simba. Kwa hiyo nina roho ngumu. Shetani akasome miaka 7. Mimi siendi kuomba msamaha. Hata ishuke Nuhu na safina yake anaambia Yombo kaombe msamaha, siendi.
Hivi unamjua lakini ambaye umemtukana yukoje? Yule ni Mama Suzi, na kwa nini umtukane bila kosa?
Kumbe ndo kaja kukwambia kosa hana, kosa analo. Tumekutana, alazimisha apite kulia, nikagoma. Mimi najua kabisa ukutana mchawi mpitishe upande wa kushoto, akufanyi kitu. Alafu mimi nikana mpitisha kulia, kwa hiyo kuweza.
Sasa kumbe unamjua kama ni mchawi. Sasa ni kwa nini umtukane?
Mimi sikumtukana, tulibishana, akarusha maneno machafu, akajua mimi nitamrudishia masafi. Tukachafuana, kila mmoja akala upande wake.
Mimi naondoka, ila nakwambia ya mwisho, kaombe msamaha kabla jua halijazama, la sivyo kesho itakuwa ngumu sana kwako.
Sawa Baba Suzi.
Mi Baba Suzi.
Asante kwa ushauri wako, nitafanyia kazi.
Nachokitaka kuwaambia watu wote, nataka uongee na Benja, William, Mama Semeni na wengine wote, waambie leo kuna mzigo mpya tunaofuata usiku kwa ajili ya kazi. Leo nitakuwa na furaha sana kama tukijumuika wote.
Hakuna shida, hakuna kupinga. Ni wapi hapo? Ni mbali?
Wala hata sio mbali, ni hapa hapa mtaani. Kuna mtu kanitukana na hajaomba hata msamaha na akasema haogopi na kanipa nafasi ya kufanya chochote kile nachokitaka mimi. Sasa mimi siwezi kumwacha salama ili aseme nimemuogopa, lazima nimuoneshe kipi naweza kufanya juu yake.
Ni mwanamke au mwanaume?
Mwanamke gani ambaye anaweza kubishana na mimi Mama Suzi? Ni mwanaume anaitwa Yombo. Shoga yangu, alichokifanya mumeo sio kizuri, kitakuja kumgharimu. Jamani, mbona kama jambo linasambaa mtaani wakati kamtukana bila hata watu kuona? Anaisambaza ni yeye mwenyewe Mama Suzi, anasema Yombo kamtukana atamuonesha kazi na anatangaza hata aogopi. Mungu wangu, sasa itakuwaje? Sasa akaombe msamaha. Nani Yombo? Labda ardhi ipasuke. We nakaa tu naongea ongea na watu kama wenyewe ndo naajili wewe.
Kwani wewe si nilishahidi wa shida gani?
Wewe nakaa naongea ongea huko jikoni vitu nanuka kuungua. Wewe napika nini huko eh? Mpaka najisahau vitu mpaka naungua. Wewe nadhani mimi naenda kupewa bure dukani eh?
Wewe umesikia kipi kinaungua kama sio unafiki? Tangu lini maji yakaungua? Mimi nimechemsha maji yenu ya kunywa wewe na mkeo, hata dakika 10 hayana, unasema unasikia kitu kinaungua. Fungua akili yako, itakuwa inaungua humo ndani kichwani.
We nasema nini? Yaani mimi akili yangu naungua? We Yombo, Yombo. Kwanza nenda huko ke yangu nakuita wewe huko sasa naita wewe.
Yaani ujue nyie mnanizoea vibaya.
Ebu nenda kwanza huko ke yangu nakuita wewe, na malizia huko rudi hapa nataka ongea na wewe.
Nikirudi niite kenge wa miguu 8.
We Yombo.
Nini bwana na wewe? Unaita kama na masikio mabovu. Sema shida yako.
We naweza ambia mimi we nani humu ndani eh?
Kwani wewe unanitambua kama nani humu ndani?
We sifanya kazi humu ndani eh? Kwa nini jafua nguo zangu?
We huna mikono? Yaani nifue nguo za mwanamke mzima? Kama wewe unajua maana ya mwanamke kwenye nyumba ya kama mwanamke kaolewa, unajua maana yake kweli wewe?
Wewe naajiliwa hapa na mume yangu, hapana jua mambo mengine. Mimi nataka wewe fue nguo zangu.
Ebu kelele wewe, acha nikufundishe adabu kama kina Kalina Kapula wakukufundisha wakati tunatoka kwa kwenu India na ukupaka masinduli yako kama jambazi. Leo nakufundisha mimi.
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.
We nataka fundisha nani?
Nataka kukufundisha wewe mwana kujisaidia vichakani mchambia pilipili. Maana ya mke ni kumhudumia mume wake na kazi ndogo ndogo za nyumbani. Uvivu kama una akili lolowa, uvuliwe kila kitu, upikiwe, mumeo sijui afanyiwe kila kitu. Wewe umekaa tu. Na kwa taarifa yako, umekaa tu mkuegesha mashavu kama umeficha mandazi. Siku mwana, yani mimi ningekuwa mwanamke humu ndani, ningekukomesha, ningelipa limbwate yule nzio likanipa nyumba kila kitu. Mngeambulia tu nauli za kurudi kwenu Bombay.
Alafu we sifokee mimi eh? Eti ingekuwa mwanamke ungepea nini mume wangu? Si ungepea limbwata? Bado hujachelewa, maana dunia inaharibika sasa hivi eh? Hata kama bado we naweza kuwa kenye zangu.
Anyanga nyanga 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 Kenya zangu, nitakulamba mabuti humu jikoni na huyo mmeo hana la kufanya. Naye akija na muunganisha vile vile. Nyie Wahindi mnavyoagiza agizaga wafanyakazi kila kitu, leo mmeingia choo cha vilema, nitawapendezesha.
Ebu sipazie sauti mimi eh? Mimi na wewe najua mimi naita wewe hapa. Mimi na mimi ndo naweza sema pewe shahara yako au usipewe shahara yako.
Eti wewe ndo naweza ukasema nipewe mshahara wangu au nisipewe mshahara wangu, eti sina cha kufanya. Unadhani polisi na mahakama zipo kwa ajili ya kina nani? Kenge nyie.
Mi kenge, mi naita mimi kenge.
Gawanya kwa tatu, sema umeniitia nini? Sio nakaa hapo kunibabatiza babatiza kunichokesha tu damu bure.
Mimi mekuita hapa eh? Nenda chukua kapu, nenda sokoni, tutakula nini usiku? Weka hapa kama fanya kazi lakini hujui bosi wako nakula nini eh? Chukua hapa, soka hapa, piga domo domo, nataka wewe nenda sokoni.
We hapo nimekuambia niambie nikachukue nini? Sio kuniambia nipige domo domo, nataka nipige ni kwapa kwapa.
Nenda sokoni, kachukue unga ya dengu, uje pigie sisi bajia eh? Chukua na pilipili za 5,000 zote weka kwenye bajia.
Huo unga kiasi gani?
Kwani nauliza sisi tuko wangapi eh? Chukua nusu, nusu natosha sisi wote.
Yaani unga nusu, pilipili za 5,000, humo tumboni mna utumbo au malejeta ya kupozea maji. Nisikize kwa makini. Ndio maana choo kila siku kina joto masaa 24, kumbe ni nyie ndio shida. Mimi nitakula ugali.
Tajua wewe bana, wewe nenda sokoni huko. Ni afadhali nimekukuta hapa. Lazima nikupe taarifa ili umpelekee mkeo. Kamfikishie mkeo hizi taarifa, maana ajifanya mjanja mjanja hapa mjini. Kumbe kamwambia hivi, Neema Kijumbe kasema aache utapeli.
Ndio salamu.
Nitoe salamu, salamu ya kazi gani? Mkeo tapeli. Watu tunatoa hela za kucheza michezo, yeye kajitia umaridadi kucheza majina matatu, kapokea majina yake yote, sasa hivi haonekani. Mimi naonekana mbaya, mimi naonekana mimi ndo nimeleta mtu tapeli kwenye mchezo. Sasa anajua jasho la mtu lilivyokuwa chungu mpaka aanze kutudhulumu hela zetu.
Hebu tuliza kipele wewe. Jasho unalitolea wapi? Umepaka makeup mpaka kwenye kizazi. Hivi nikuulize swali. Tulishawahi kuonana? Umekaa tu hapa au tumeshawahi kukaa sehemu tukapiga story mpaka ujifanye unanijua sana bila salamu tu unaanza mwambie mkeo sijui nyoko nyoko nyoko, jasho likapanda likashuka likamia kwa pani. Nisikize kwa makini. Sijui mara majina matatu yakamshinda, sijui kucheza majina matatu yeye nyie nida. Nisikize kwa makini. Na nyie kwa nini mumchezeshe tapeli kwenye mchezo yenu? Kama sasa mnaomba mnielewe. Kama mnacheza michezo kila siku sijui ya nini. Ndio maana kila siku nakula ugali, anasema vitu vimepanda bei, kumbe anakuja kucheza mchezo. Ndio mkome, hiyo ni hela laana.
Yaani familia nzima mmekaa kitapeli tapeli, tusijue mtoto wenu atakuwaje.
Atakuwa jambazi. Nachokwambia hapa sasa, naomba utoke mbele yangu kabla sija kuchimba kidole cha roho nikatoka na uteute wa uhai. Toka hapa.
Hauna lolote, limbwata limekukaa. Wewe unakuja sokoni, mkeo anafanya kazi gani?
Niache limbwata langu lako. Na wewe unakuja kudai watu sokoni kibabe, mumeo ana kazi gani?
Wewe ni mwanamke au Salehe? Nisikize kwa makini. Unafanya kazi za wanaume. Sasa yeye afanye kazi gani? Mimi kuja sokoni ni mahaba. Au kuna mahaba gani ya kuja kudai madeni? Shwai ni bata maji wewe. Masikio kama bao ya malaika mchochea moto kuzimu huko. Tukomane. Na bora unielewe tu kwa sasa hivi ninachotaka kukwambia hapa. Ukikutana na hii sura popote, kama koma kuitaita, ona kama kituo cha polisi. Tu eti tutatoka jasho, nani atoka juisi? Na mkome kuvamia majukumu yetu. Mtoke jasho alafu sisi ndo tufanye tuzae kwa uchungu au? Na ule mmeo muuza majeneza, yaani familia nzima mna matatizo. Mmekaa kila mbaya mbaya tu. Mumeo akifa ndo yeye anaona sherehe kupata hela. Na siku nyingine ukutana na kulamba makofi ufe, mjiuzie majeneza wenyewe.
Karibu. Asante mama. Mimi hapa nimekuja na shida moja mamangu. Mimi naitwa Angel, ni mke wa Yombo. Nimekuja kumwombea msamaha mume wangu kwa alichokifanya leo asubuhi. Mume wangu ndivyo alivyo, msamehe, ndo huyo huyo ninayemtegemea. Mwanangu, wewe huna kosa, ndo alivyo eh. Kama ndivyo alivyo atazoea. Kila mtu akikaa hapa kumpapalikia itaonekana kama namuogopa. Sasa mimi nataka nimfundishe adabu ili aone watu hawako sawa, la sivyo atazoea vibaya. Sasa huu ni wakati wa yeye wa mimi kumuonesha yeye mimi ni nani. Mimi ni mchawi, najitangaza kabisa na siogopi, na yeye ananijua vizuri. Sasa nitamkomesha. Nataka kauli ya kuomba msamaha kutoka kwake, la sivyo sitakisikia chochote kutoka kwako. Mama, ni sawa, lakini mimi na yeye ni mwili mmoja, ndio maana nimekuja kumwombea msamaha. Ila sawa, nitamshawishi pia. Hiyo ni kazi yako, sio majukumu yangu. Kwa hiyo leo baada ya jua kuzama awe ameshakuja kuomba msamaha hapa, la sivyo atajua mimi ni nani.
Wewe nafanya nini usiku yote hii hapa sebuleni eh? Na bado hujalala. Nasubiri nini? Yaani hata nina usingizi basi hata sijielewi. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo. Wewe na hebu amka hapo kalale ndani. Maana leo wewe takesha. Mimi siachi mtu hapa sebuleni. Hebu ondoka we, chawi nini? Chawi baba yako mzazi. Hebu Yesu nilisheti, ungeniacha. Yaani nasikia kabisa roho yangu hainipi, yaani usingizi sina kabisa. Ungeenda kulaza hizo ndevu zako ningekushukuru. Maana naona kabisa ni kama unaniongezea stress. Tafadhali tafadhali. Sina mzuka wa kutokana na mtu. Naomba uondoke wewe nilisheti. Niache mimi nikae hapa sebuleni. Sina usingizi. Hebu wewe nenda kalale bana eh. Sababu yote hii maana usiku yote hii bado wewe jalala. Mimi siamini wewe. E Mungu. Huyu ndevu chwala mfanye akalale, nitamzibua apate usingizi wa milele. Haya.
E Mungu Baba, naomba umlinde mume wangu huko alipo. Najua wewe ndo kila kitu. Najua mume wangu ni mbishi sana, ila mlinde usiku huu wa leo. Wewe ndo kila kitu kwake. Wewe ndo kila kitu kwangu pia. Umfanye mwenye nguvu kazini kwake na umpe afya njema pia, kesho aweze kuamka salama. Amina. Ni kwa nini nimechelewa kufika? Nimefika kabla yenu mjue.
Tungesubiri kidogo, sasa hivi wanafika.
Yaani nyie ni wazembe sana. Yaani mmechelewa, mnadhani muda unawasubiri nyie. Mbona mmekuwa wazembe hivyo? Haya, zungulukeni nyumba yote tufanye kazi iliyobaki na tuondoke.
Yaani nakwambia hapa siwezi kuamini. Nasikia mdomo mchungu, yaani leo sijui najisikiaje. Mbona nje kama nasikia vishindo? Yaani mimi nina majini. Mimi na majambazi hatupatani. Kama ni majambazi mbona imekula kwangu? Na nimemfukuza hapa ndevu mbili, yaani kuna roho inaniambia Yombo, kachungulie, roho nyingine inaniambia Yombo, acha kelele tuiza kipele chako ndani. Yaani hapa sasa nisikilize kipi? Ila mimi nataka kuona. Nimesikia kishindo. Yaani ninachojiuliza, haiwezekani mimi ndo nikose usingizi peke yangu nyumba nzima. Hawa kwa ndevu mbili wamelaza mashavu yao huko ndani. Hawana hata wasiwasi. Acha nitoke nje.
Mama Suzi, unafanya nini sasa hivi hapa nyumbani?
Nimefurahi sana kukuona hujalala. Nipo kwa ajili yako rafiki yangu. Au ujumbe wangu haukupata? Ujue mimi sipendagi kufanya kazi kirahisi sana. Nani saa amekwambia uamke sasa hivi mapema? Ungeacha tu kidogo tuteseke kukupata, sio uturahisishie kukupata.
Haujanijibu swali langu. Umekuja kufanyaje hapa sasa hivi? Mimi najua kama wewe ni mchawi. Ndio maana nimekuuliza umekuja kufanyaje au umekosea nyumba?
Wala hata sijakosea nyumba, sijakosea kabisa. Nimekuja kwa ajili yako. Kumbuka kile kilichotokea asubuhi. Nilikwambia niombe msamaha ila ukagoma. Hakuna mtu ambaye hajui kama leo ninakuja kwako. Kibaya chote kitakachokutokea wewe, hamna mtu ambaye hajui, mpaka mkeo anajua. Ulisahau kwamba mimi ni Mama Suzi eh?
Kwa hiyo umekuja kuniloga?
Hapana, sio kukuloga. Nimekuja kukuchukua kukupeleka sehemu unaostahili kwenda. Na muda wa msamaha pia umeisha. Sihitaji uombe msamaha wowote kutoka kwako, ila leo nitakupeleka sehemu nzuri kwa ajili yako leo kuandalia.
Hiyo nguvu ulowekeza kwenye uchawi ungewekeza kulima, sasa hivi ungekuwa mbali sana. Uchawi unaona dili tu. Hii nyumba hatulogeki. Sasa hapa yatakiwa ni mchimbe biti nionekane na mimi nimo. Kumbuka bosi wangu ni Muhindi, ana miungu ya kila aina. Ndani kuna Mahadevu, kuna Jaimataji, kuna Jaimakali. Uchawi utakaa wapi? Sura imekukomaa kama nazi ya kupikia makande. Umekuja hapa eti yo namtaka Yombo. Hivi unanijua vizuri? Mimi ni nani? Haya, wewe si mwanamke. Unakojoa umechuchumaa na kusimama wapi? Ndio hivyo hivyo. Nichukue uone nitakachokufanya.
Kumbe unanipima imani eh. Naona umesahau kama mimi ndo Mama Suzi. Umesahau mimi ni nani? Mimi ni mkuu wa hao wachawi wote wa hapa mtaani. Sasa we ni mchawi gani? Kwa hiyo unavyonitisha mwadhani mimi nitakuacha? Lazima nifanye kile kilichonileta, na kesho mtaa mzima utapata habari yako.
Sasa unayempenda na mchimba biti na mchimba mikwala yote aonekana yupo serious. Hata ugopi. Hebu ngoja niongeze mkwala. Hebu kelele wewe, acha kuongea kama umekatika kichwa. Sikiliza kwa makini wewe. Mimi ndo Yombo Manumbu. Unajua kwetu kukoje? Mimi nishachanjwa na mapanga, chale zote nishachanjwa mpaka sehemu za siri. Siogopi dudu wala mende.
Sawa. Acha nifanye kazi yangu.
Mama yangu, yani hapa miguu haina nguvu, nataka ukimbie ndani siwezi. Sijui kipi kimenikuta. Mungu wangu, Mungu wangu, mdomo wote umeyeyuka leo. Mimi leo sijui tu mwisho wake ni upi.
We nasema Yombo mpaka sasa hivi hajalala, eh? Anafanya nini sebuleni? Yani Sanjar, mi mpaka sasa hivi sielewi. Sielewi hiyo Yombo na shida gani eh? Mimi shasema fukuza yeye, leta fanya kazi nyingine. Hii inaonekana jambazi jambazi tu. Sasa hivi hajalala, anafanya nini? Kama subiri, kama yeye si subiri sisi tulale, yechukue vitu. Kwanza katukana mimi chana eh? Kasema mimi mara sijafunzwa kwetu, yani kazailisha mimi, yani mimi sisemi kitu na wewe umekaa tu. We hapo naongea kitu na mimi napata wasiwasi. Hiyo Yombo itakuwa jambazi. Hebu ngoja mimi kaangalie yeye. Sasa mbona chumbani kwake sebeleni hayupo na vitu vyote vipo sawa? Yeye naenda wapi? Ngoja niangalie yeye nje. Sasa mbona kama viatu zake iko hapa nje? Yeye naenda wapi?
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.
Yani mimi sielewi, sijui Yombo naelekea wapi. Mbona viatu zake zipo? Yes, hayupo. We Sanjar, haujaona Yombo pahali yoyote? Yani we naye mume yangu sijui ikoje. Yani nashughulikia tu zima ile. Yani ile najua baya najua zuri, fuatilia yeye wakati yeye na familia, achana nayo ile. Kwanza mimi sipendi yeye.
Acha iende na isirudi, tafuta nyingine. We Sanjar, naongea nini eh? Unasema Yombo ende na sirudi. We taweza kazi hapa eh? Mwanamke wewe vivu sana eh? Mimi najua wewe. Afu we nasema Yombo ende sirudi. Na we tafanya kazi hapa, taweza fanya kazi za nyumbani eh? Yani we nafokia mimi kisa Yombo. Mimi ishasema kama Yombo haipo tachukua fanya kazi nyingine, fanya kazi nyingi sana hapa eh? Hapana moja sumbua akili sisi. We mbona kama utumia akili eh? Ndugu zake wakija hapa mimi nitasema nini? Hebu fikiria tunafanyaje? Au tutatoa taarifa polisi mapema, maana Yombo likuwa hapa hapa haiwezi ondoka, acha viatu zake. Mbona napata hisia mbaya na ndoto za ajabu? Hii ni ishara ya nini? E Mungu, niepushe na mabaya yote usiku huu. Lakini Yombo, hebu ngoja kwanza. Halo, Lawate hapa naongea nani? Habari, samahani kwa usumbufu. Mimi ni mke wa Yombo, nilikuwa naomba kuongea naye na shida naye mara moja. We nataka ongea na Yombo. Yombo hapa haonekani. Mimi litaka uliza wewe huko kama yeye inakuja nyumbani, maana huku mimi sioni yeye, ila viatu zake zipo. Na acha na yani na hata sijui yeye inaenda wapi. Ndiyo yeye napotea, hata hapa nyumbani haipo, mimi sijui yeye naelekea wapi. Unataka kuniambia Yombo kapotea ghafla? Mungu wangu, atakuwa ni Mama Suzi.
Shemeji, vipi? Mbona sasa hivi?
Mwenyekiti, nimekuja kutoa taarifa kuhusu Yombo. Tayari kashapotea. Nimekuja kwako unisaidie kwenda kumwomba Mama Suzi msamaha, amwachie ili mume wangu awe salama. Itakuwa ni yeye tu ndo kamchukua.
Wewe taarifa hizi umezitoa wapi?
Niliongea na bosi wake muda si mrefu kabla sijaja hapa. Ndo akaniambia kwamba Yombo kapotea, hajulikani alipo. Nikajua tu moja kwa moja ni Mama Suzi ndo atakuwa amemchukua kwa sababu aliahidi kumchukua.
Sasa unadhani hata kama itakuwa ni Mama Suzi, umfuate sasa hivi usiku kwake utamkuta? Hautamkuta nyumbani, ndo kazi yake hiyo. Kwa ina maana kamfuata Yombo. Ina maana kwa sehemu kampeleka. Huyo ni kumfuata asubuhi, na nilikwambia kabisa, mshawishi mmeo akaombe msamaha, asinge hangaika usiku huu wote kwa kilichomkuta. Haya mambo mmeo naye ni mbishi na kayataka mwenyewe.
Mwenyekiti, nimechanganyikiwa sana, sijui hata nifanyeje.
Sasa hapo cha kufanya, nenda kapumzike, kesho asubuhi mfate Mama Suzi. Mimi sio ndugu wa Yombo, wewe ndio nafaa uende ukamwombe msamaha kwa sababu huenda atakusikiliza. Mimi sio ndugu yake.
Sawa, nitafanya hivyo, sidhani kama atakubali.
Sawa shemeji, usiku mwema.
Mbabe wa mtaa, wewe ndio mgumu kuomba msamaha. Sasa kitakachokuta utaenda kuhadisia mbinguni.
Ujue Mama Suzi hautumii akili. Unaniona kabisa mimi, hata ukisema unitoe kafala haitafanya kazi. Akili humu ndani haimo. Yaani mimi sina uzuri wowote wa kafala. Yaani ni sawa na mauaji tu. Alafu napenda sana ushindani. Sasa wanchukua nipeleke wapi? Wazani mimi hakuna sehemu ambayo sijulikani. Najulikana kote.
Kwa hiyo mpaka kuzimu unajulikana?
Yaani sio kujulikana tu, nishajenga huko. Kwa hiyo ni kazi bure, nirudishe tu nyumbani. Ukinipeleka huko chindo kuzimu. Na sehemu ya kukaa nenda kurelax na nyumba nimeshajenga.
Jamani, nafurahi sana kusikia hivyo. Kama umejenga itakuwa ni vizuri, kwa sababu napokupeleka uende wakae kwenye nyumba yako, unadhani sitakutoa? Nitakutoa, ila mpaka utake wewe mwenyewe kuomba msamaha.
Mimi niombe msamaha mwanamke, labda kiuno kihamie kichwani.
Jamani, tuanzeni ibada ya kumpeleka sehemu anayostahili, ianze mara moja.
Jamani, yani najisikia vibaya vibaya, tunajisikia hovyo hovyo. Kumbe mtu akitaka kufa anajisikia hivi. Yaani najisikia vibaya kweli. Nilikuwa siumu, yani kuna kitu kinaniambia Yombo, omba msamaha. Ila kuna shetani linakuja linaniambia, ananiambia Yombo, kaza. Alafu kwenye kwenda kuzimu kanitelekeza. Yaani sijui kuzimu ndo wapi. Jamani. Au ndo wananirusha tu niombe msamaha. Jamani, mimi siombi chochote.
Yaani hebu nieleweshe, alikuwa wapi na kapotea potea vipi? Yaani hapo mimi hata wewe ukisema nielezee mimi sijui nianzie wapi. Yaani ndala zake zimekutwa nje. Ndo maana mimi nikatoa taarifa mapema kabla nyie jajua mimi nafanya hivyo. Yaani hapa mimi hata sijui naongea nini. Yaani hapa Yaani fanya kazi yangu usumbufu sana eh. Kama yeye najifanya nafanyia chezo sisi kwamba taka yeye jikamate yeye toa pesa sisi ye, yani nyie kikamata yeye funge yeye hapana toka eh. Yaani ujue mimi hapa lipo sijakuelewa kipi umeongea. Hebu niambie. Kwanza tutafanya uchunguzi. Muhimu ushatoa taarifa. Kwa hiyo hapa ndo alikuwa anakaa. Yeye iko na familia yake huko, lakini hapa ni kazini. Sawa, mimi naondoka. Kwa hiyo inabidi kesho asubuhi njoo mapema njoo taarifa.
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.
Kwa hiyo huyo ambaye unasema katekwa ndo yule ambaye anakaa pale kwa yule Muhindi Rawat.
Ndiyo, ndo huyo huyo. Nilimpigia Muhindi ule akasema kwamba Yombo kapotea, ila mimi najua aliyemchukua ni nani. Kuna mwanamke mmoja anaitwa Masuzi. Huyu ndo katangaza kumpoteza tangu mchana, maana walipishana kauli, Yombo akasema ombi msamaha, ndo akaamua kumchukua usiku.
Huyo mama ni jambazi.
Hapana, sio jambazi, ni mchawi, ni mchawi sana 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 sana. Hapa ninavyokuambia kamchukua Yombo kichawi, ili mradi tu amchukue amtumie yeye, lakini kwa ninavyojua mimi kashatangaza mtaa mzima.
Yaani kumbe kachukuliwa kichawi. Sasa sisi hapa tutaendaje kumkamata mtu hatuna ushahidi? Hapo sasa hivi ni usiku. Wazani tukienda kule tutaenda kumwambiaje? Tunamwambiaje wakati yeye ni mchawi? Alafu unajua serikali haiamini uchawi.
Ushahidi mbona upo? Nimeshasema ushahidi ni kwamba alichokisema kwamba atampoteza mtu ndo kweli alichokifanya, kwa sababu mtu kapotea kweli, kwa maana yeye ndo kafanya hilo swala.
Dadangu, serikali haipo kama unaofikiria. Nimetoka kwa huyo bosi wake, hakuna alichokisema, ila yeye mwenyewe pia hajui Yombo yuko wapi. Kwa hiyo na ushauri mmoja, kwa nini usisubiri kesho pakuche? Tutajua cha kufanya, maana tunaweza fanya maamuzi, kumbe mtu mnayemtafuta hata hajapotea, yupo tu sehemu au kaelewa.
Yaani upande wa kilevi yule hatumii pombe hata kidogo, hatumii kilevi chochote.
Ndo sawa, nimekuelewa dadangu, ndo maana nimekwambiaje, acha kesho pakuche, tutajua cha kufanya. Kuwa na amani dadangu, mnamuombe Mungu pia.
Sawa fane, nitajaribu kufanya hivyo. Karibu.
Nikuulize swali. Wewe ni mwenyeji huko wachawi?
Ndiyo, mimi nilichukuliwa tangu niko mtoto mpaka nimekuwa nipo humu humu ndani.
He, jamani, kumbe ni jambo la sida hivi. Kumbe unaweza kuzeekea humu humu. Nisipoangalia humu ndani Mama Suzi atajifanya kitu kibaya.
Na mimi pia alinichukua huyo huyo Mama Suzi. Ndo alinichukua mpaka sasa hivi nyumbani, wanajua mimi nimekufa. Huku ni kubaya sana. Bado hujaona ubaya wa huku kakangu. Kaa tu utajua kipi kinachoendelea. Hao watu sio watu wazuri. Mimi nishakula chakula, kumbe ni nyama aloniletea ni ya marehemu baba yangu.
Kumbe mambo ndo hayo, yapo serious kiasi hicho. Yaani nyama ya mtu inalostiwa kabisa na unakula.
Huku ndo chakula chao. Usipokula unafanyia mambo makubwa sana ambayo hutasahau mpaka watoka humu ndani. Kwa hiyo lazima ule tu.
Ah, we utanijua vizuri. Huyo Mama Suzi aleta huku mwenyewe ananijua vizuri. Yaani mimi nile nyama ya mtu over my dead body. Kwanza vipi, mbona uko peke yako humu ndani?
Hapana, siko peke yangu, tupo wengi, ila wengine wameenda kufanyishwa kazi kwenye mashamba ya watu. Mimi leo sijaenda, wanaenda tu kufanyishwa kazi wanarudi. Na nilisikia leo kuna mgeni, kumbe ndo wewe. Utajuta kuja huku, bado haujakaribishwa.
Kukaribishwa? Kukaribishwa aje yani?
Utaona tu maswali yako yote utapata majibu mbele ya macho yako. Mbona bado mapema sana? Utajua mengi tu. Ndo kwanza umeingia, na usitarajie kama utatoka humu hata siku moja. Wana roho mbaya sana hawa watu.
Nakwambiaje, humu ndani natoka.
Sawa, lakini tufahamiane. Mimi naitwa Angelina.
Mimi naitwa Yombo. Mimi ni mwanaume nayejiamini na kila kitu sina, hata mpenzi pia sina.
Hawajakulisha kitu bado?
Ndiyo, bado. Kwani lazima kula, lazima kula. Ndio maana mimi nimeshiba huko nilikotoka, nimeshiba.
Haujakaribishwa, kwa hiyo lazima uandaliwe na ule kile walichokuandalia,
ambacho ndo nyama za watu.
Leo nimefurahi sana sana sana, kazi imeenda vizuri, hata haijawa ngumu. Yaani leo nimefurahi sana.
Sasa huyu tunamkaribishaje mkuu?
Huyu leo anatakiwa akaribishwe vizuri sana kama kawaida yetu, ila leo itakuwa ya tofauti kidogo.
Una maana gani?
Nachokitaka, mpikieni mtoto tuliyemchukua jana, yule mtoto mchanga, mpikieni vizuri akamle. Unajisikiaje kuwa hapa?
We hapo ulitaka nijisikieje? Utae Mama Suzi, nikwambie kitu. We ni mtu mzima, hauendani na mambo unayoyafanya. Mimi na mashetani, nina presha ya kuteremka milima mpaka mabondeni. Kukaa gizani naongeza presha. Yaani kazi ya kushusha presha yangu ni kubwa sana. Hapa penyewe nasikia moyo unataka kufa ganzi.
Usijali, vyote hivyo dawa zake tunazo. Vipi, utakula ndo uliwe au uliwe ndo ule?
Unasemaje? Yaani nini Mama Suzi?
Narudia tena pole pole taratibu kabisa ili usikie vizuri. Utakula ndo uliwe au uliwe ndo ule?
Yaani kuliwa aje? Mimi niko jela.
Hapana jamani, mbona umefika mbali sana? Umefika mbali tofauti na mawazo yako kabisa. Ukijibu ndo utajua nini maana ya hivyo nilivyokuambia.
Yaani we panya mwenye kaswende, ujue Mama Suzi una watoto na nachojua mimi unajielewa. Ndio mambo gani haya sasa ya kuniambia mimi naliwa ndo nile nile niliwe?
Ungejibu kwanza, mbona mada inakuwa ndefu?
Yaani niliwe ndo nile. Ebu nile nione aina ya kula ndo nijue naliwaje.
Leteni mzigo, kakubali kuliwa. Msamaha je?
Msamaha kwa Yesu. Kwani kuliwa naliwa nini? Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.
Usiwe na haraka, inakuja sasa hivi zawadi yako, ule kwanza. Na labda nikwambie kitu, wewe bado mgeni, utajua vitu vingi sana kupitia humu ndani na utajua kipi kimekuleta hapa.
Ndo mniletee sasa. Sehemu kwanza hii sehemu ya giza, yani mna roho ngumu. Alafu mtaniwekaje pamoja na wanawake huku selo za kiume hakuna? Nikiwabaka.
Kwa nataka nikubadilishie selo. Hapa sio polisi, wewe kuwa na amani tu. Wewe hapa ni mgeni wetu leo, tunakukaribisha vizuri sana ili ujiandae kwa ajili ya safari yako mpya ya maisha. Na huku labda nikwambie kitu kingine, mkeo akiendelea kunifuata nitamuunganisha. Taarifa anazo sawa kwamba mimi nimekuchukua, lakini sio kunifuatafuata. Wewe mwenyewe mwenye kosa utaki kuomba msamaha, yeye anataka koma kuombea msamaha ili iweje?
Kwani Mama Suzi, nikuulize swali, wataka kunipeleka wapi? Kwani hapa ndo sijafika?
Yaani bado sana, mbona una haraka sana? Unataka kwenda wapi ujala? Kwanza kula kwanza ndo ujue kipi kinafuata na unaenda wapi.
Sio kula kula, nile nini?
Kwani unataka ule nini? Wewe kula chakula chetu kikubwa hapa ni nyama, tena nyama nzuri sana iliyopikwa na kunukia vizuri.
Kunukia gani? Nyama ipi? Hamchelewi kunilisha kidole cha mwenyekiti, kope za mjumbe, siwezi kula. Alafu kwa nini usingeniletea mimi? Alafu nikwambie tu kweli, kama mna nyama za watu, bora ungeletea nyama ya bosi wangu ili au mngemchukua bosi wangu mkamleta huku atembee tembee.
Mimi bosi wako hajanikosea, wewe ndio umenikosea, wewe ndio tuna ugomvi. Unajua umenifundisha kitu gani asubuhi kujifanya unajua mambo sana ya kupita kulia na kushoto.
Yaani hapa huwezi ukaniambia kitu nikakuelewa, wewe ni mchawi. Alafu labda nikwambie kitu, mimi zamani nilikuwa mganga, nilihisi tu kwamba wewe una mambo yako ya ajabu ajabu. Mimi mambo ya kupotea na kurudi ni jambo la kawaida.
Sema nilisahau. Unadhani ningekuwepo hapa nisingekuwa najua kupotea na kurudi.
Alafu nashangaa umekuwa mpole. Nataka ule mdomo uliokuwa unaonyesha asubuhi.
Kwa hiyo kwa kuwa hapa naongelea kwa hapa, ujue Mama Suzi usinitafute. Unajua mimi sio mpole mpole kama unavyonichukulia. Ukajua naogopa kukufyantisha maswali na matusi. Mimi siogopi mchawi wala jini.
Yaani kwa sasa ni mimi kama nimekuoa, kwa hiyo hufai kunipazia sauti.
Unasemaje Mama Suzi? Mimi ndio umeniambia hivyo, umenioa?
Ndiyo, utafanyaje? Wewe vipi eh? Mbona hulali? We nawaza yombo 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 nike yako eh? We sishatoa taarifa kituoni. Sasa mbona bado nawaza yeye? Hebu lala bana, kesho tafuta fanya kazi nyingine.
Alafu Sanjar, mimi nitakuja piga kofi wewe. We jui kama hii ni kesi. Kapotelea kwangu na ke yake haijaona yeye na hapa nawaza yeye Yombo takuwaenda wapi? Na Yombo mimi ana kadi yangu ya benki nilituma yeye pesa nikashindwa chukua, hapa nawaza yeye sijefilisi mimi.
Kwa hiyo we taka nambie Yombo ipo na kadi yako ya benki. Uje wewe ni jinga sana.
Ebu usiniite mimi jinga jinga we mimi mume yako.
Sasa we tapataje kadi hiyo eh?
We hapa cha kufanya tulale, mimi ni kesho nikiamka nitaenda benki nitaulizia kadi yangu kama shatumika, kama bado chukua hela yangu nafungua nafungua kadi nyingine. Ye mimi kama kachukua hela nau anatenganisha bandama na mwili yake.
Mama samahani, najua nimekusumbua, ila nimekuja hapa mara moja kwa sababu wewe ndo rafiki mkubwa wa Mama Suzi. Nilikuwa naomba ukaniombee msamaha kwa mume wangu. Mume wangu amechukuliwa leo na Mama Suzi. Mwanangu, mimi sina shida na huyo mmeo. Alivyomtukana Mama Suzi, Mama Suzi mimi kanifuata na hasira sana. Kwa hiyo mumeo kusamehewa na Mama Suzi itakuwa kazi sana, kwa sababu yeye ndo ana makosa, lakini kuomba msamaha hataki. Kwa hiyo mimi sina cha kukusaidia. Yaani mtasikia tu kafa, ila ukweli ndo ukashachukuliwa na Mama Suzi, hapo harudi tena. Yaani mama, mimi siamini kama hauwezi ukaniombea msamaha. Nataka twende wote kesho kwake ili ukanisaidie kuomba msamaha. Sasa ndo uje usiku. Mama, nimeshindwa kulala. Nimeanzia kwa mwenyekiti ndo nikaamua kuja na kwako. Mimi sina msaada mwingine tena. Yaani ili Mama Suzi kidogo anaweza kuelewa, nenda mwenyewe asubuhi. Ila ukienda mimi hata nielewa hata kidogo. Wakati naongea naye alikuwa na hasira sana.
Yaani huyu mgeni afuraha sana, angejua anapoenda asingecheka. Lakini bado hajakaribishwa. Alafu inavyoonyesha ni mbishi sana.
Yaani sio inaonesha ni mbishi kweli.
Mama Suzi, Mama Suzi, usinipande kichwani nyauba wewe. Hata kama wewe ni mchawi, mimi siogopi kitu. Kuweka kichwa kama panga boy bovu. Eti yo sijui nimekuoa, umuoe nani? Yaani mimi nitulie. We mshenzi nini? Ni jambo lisilowezekana. Kwa taarifa yako, kitovu changu kilizikiwa Milembe hospitali ya vichaa. Kwa hiyo uchizi sijaanza leo. Usione umeniweka humu ndani ndo nikufate kwa kila kitu. Siwezi. Ukitaka ni weni. Ala. Sehemu yenyewe inanuka kama tupo kwenye wodi ya wazee. Uchawi ni gani kuchafu? Hamfagiagi vyumba.
Mimi nakusikiliza tu, hizo kelele zote zitaisha muda si mrefu. Alafu mbona unaazimisha vitu vionekane virahisi sana? Humu hautoki kirahisi. Ukishiba utajua kwa nini umeletwa huku. Na labda nikwambie kitu.
Uniambie nini bwana? Mimi mwenyewe mchawi vile vile.
Na siku ya leo utalala na mimi kabla ya kwenda huko na kwenda.
Unasemaje wewe mimi nilale na wewe?
Kipi hujaelewa?
Hicho cha kulala. Yaani wewe bibi mzima mwenye mvi mpaka kwenye kibofu. Yaani ujana wako umeanza naye umeanza na nani huko afu je uzee wako uniangukie mimi? Yaani nikwambie kitu, mimi nilale na wewe. Mbona kama ulikuwa mzima tu? Alafu sijui akili umepotelea umepoteza wapi? Yaani mimi nivue nguo nilale sehemu moja na wewe. Labda mnipige sindano ya ganzi. Hiyo sura ya kuzimia hisia ndo nifurahi nayo tendo la ndoa. Kwa hiyo kuweza.
Utaongea vyote ila ukweli ndo huo.
Yaani mtaa mzima hakuna naye kupenda hata mmoja. Kumbe ndo maana umenichukua. Unanipenda na usemi. Siwezi kulala na ajuza.
Mkuu, chakula cha mgeni na usafiri vipo tayari.
Usafiri wa kwenda wapi?
Kama chakula tayari mtaisha shemeji yenu.
Shemeji gani? Shemeji huu, shemeji wichi, we mama usinizeeshe.
Basi sawa, hebu muamsheni Kidela aje amlishe.
Kidela? Kidela ndo nani?
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi.
Wewe ndo unataka kulishwa?
Yani wewe ndo Kidela. Sasa nisikilize kwa makini Kidela, sijui Kijola. Mimi hapa mgeni na sijakataa kula, na shangaa wananiitia Kidela aje nilishe, na unaonekana huna mapenzi na binadamu mwenzako. Mimi nitakula mwenyewe.
Mimi sirudi nyuma. Kama nimeitwa nitahakikisha nakamilisha kazi niliyopewa na naondoka. Kwa hiyo mimi ndo nitakaye kufikisha unapotakiwa kwenda, na mimi ndo nitakaye kulisha. Hapa ndo umefika.
We Kijola, we tengua kauli yako, unifikishe wapi? Mimi nishasema nitakula mwenyewe, full stop. Mengine utajua wewe.
Sasa mimi ndo nakulisha, kubali ukatae, na mimi ndo nitakaye kupeleka huko.
Wapi?
Utajua tu.
Yaani nakusikitikia sana. Hivi ninavyokuambia umekula nyama ya mtoto ambaye walimleta jana. Sikujua kama wewe ndo mgeni. Na huko wanapokuambia wanakupeleka ni gereza la kichawi ambalo wanahifadhiwa watukutu na wanafanyishwa kazi ngumu sana mpaka wanapotoka huko ndo unapoelekea.
Ebu subiri kwanza. Wataka kuniambia nyama nilokula ni ya mtoto?
Ndiyo, na hapo ndo unakuwa umeshakaribishwa. Kwa hiyo rasmi na muda si mrefu utawekwa alama kama mfungwa wao.
Yaani mimi niwe mfungwa wao? Yaani una maana gani?
Yaani wakikuweka alama wewe unakuwa kama vile mfugo wao tu. Kwa sasa hivi hauna kauli kwao. Yaani watakachotaka kukufanya wao ndo watakachokifanya. Hauna jinsi, utake usitake. Hapa ushakanyaga kakaangu. Ungejua ungeomba msamaha kabla hujaingizwa humu, maana hukujua kipi kitakachoweza kutokea. Siwezi kukulaumu, ila narudia tena, huko unapoenda kakaangu sio pazuri, kuwa makini.
Mbona kama huyu dada anavyoongea ni kana kwamba napoenda ni mbugani, yani kuna kila aina ya wanyama. Na mimi pia machale ameanza kunicheza cheza. Tatizo linapoanzia siwezi kuomba msamaha. Mama Suzi, sicheki wala siongezi neno, nipo serious. Umenilisha nini?
Si roast ya nyama au hujaipenda au haikuwa tamu?
Ni sawa roast ya nyama, nyama ya nini?
Kwani unavyohisi wewe nyama ya nini? Kwa mawazo yako sisi hapa tunabucha. Sisi tunakula nyama za watu wasumbufu. Na hiyo nyama uliyokula ni nyama ya mtoto wa mtu aliyekuwa anatusumbua sana. Sasa tumemchukua tumle nyama mtoto wake ili iwe fundisho kwake na kwa watu watukutu kama yeye. Tukaona kwa kuwa kuna mgeni basi tukupe ili na wewe uone fahari.
Fahari? Yaani nione fahari kula nyama ya watu? Mama Suzi, yaani hapa ndo umenikologa kabisa, alafu unaenda kuniitia yule kijola sijui kinani aje nilishe kama mtoto wake. Wajua alivyonikabakaba.
Yaani hapo bado kazi haijaisha. Nachokitaka sasa hivi ni wewe tu kulala na mimi ndo uende unapoenda. Na ukubali kwa hiari yako. Ukikataa utaenda kwa nguvu. Kidela yupo kwa ajili yako na kufanya kazi ya kuzuia watukutu kama nyie.
Unajua Mama Suzi, nishasema hivi, mimi kulala na wewe bora ninywe asidi. Yaani mwili unafubae kabisa. Mwili wako umefubaa na mvi, umetoka na mvi mpaka kwenye ubongo. Mwili hauna kizazi, kisha kisipaya. Kwanza mimi sina nguvu za kiume.
Usijali, hivyo hivyo na mimi nataka hivyo vile nisipate mimba. Hakuna kukwepa, hapa upo kwenye maya yangu.
Yaani huyu mama sijui anajikuta nani. Yaani mimi nilale naye mala mimba, tuzae kitoto kichawi alafu kibishi kikolofi. Jamani, nifanyeje? Mungu nipe akili.
Yaani hapo utafikiria sana, nakupa dakika 5 uwe tayari, na nikukute huna nguo hata moja, la sivyo utajuta yani.
Jamani, mbona huu mtihani? Yaani mimi nilale na huyu mwembegiza? Sema sawa, acha nijikaze tu. Nikuulize, mnanipeleka wapi?
We hapo ulitaka upelekwe wapi? Yaani mimi nipo kwenye maisha yako hizi siku zote ili kukufundisha wenzako wanaishije na watu. Ukiwa na kosa hata ufanye nini, lazima uombe msamaha, wenzako wasikuchukie. Kwa hiyo lazima nikufanyie kitu ambacho kitakuja kukufundisha kwenye maisha yako.
Wenzangu kina nani bwana? Wenzangu kina nani? Natembea nayo kwenye suruali wenzangu. Usiniambie wenzangu, wenzangu unawajua ukiwaona.
Utajua mwenyewe leo utakoma. Mtaalam, yani msaada wa mwisho ni kwako tu, sina sehemu nyingine. Ndo nashangaa kwa nini umekuja usiku. Kiukweli nina mazito na nahisi muda unavyozidi kwenda ndo nitazidi kuingia matatizoni zaidi. Sasa ndo uniambie una matatizo gani ya ghafla? Tatizo ni mume wangu. Nitakupa stori kidogo kwa ufupi. Mume wangu amegombana na mchawi wa mtaa na akagoma kuomba msamaha, na usiku wa leo aliahidi kumchukua na kweli kapotea, akachukuliwa tayari. Mchawi gani huyo? Mama Suzi. Mama Suzi ndo amegombana mmeo na mmeo haonekani. Mbona hii kesi yako ngumu sana? Mimi nilijua ni kazi ya mara moja tu ya haraka haraka, kwani usiku huu kumbe kazi Mama Suzi. Mbona hii kazi yako sio ya kukurupukia, yatakiwa kutuliza kichwa na kutuliza akili, la sivyo wote tutachomwa kama mkaa. Mama Suzi sio wa hivyo kama unaofikiria. Yaani mganga anavyokuambia hapa, sijalala, nazunguluka tu, nimeanza kwa serikali za mitaa wapi kote huko kutafuta msaada, ila wanagoma. Ndo nikaona nije hapa kidogo tuone kipi tunaweza tukafanya kabla hawajammaliza mme wangu. Nampenda sana mme wangu mganga. Basi sawa, mimi nimekuelewa, tutajua cha kufanya, ila kwa sasa hivi nakupa dawa ya kuanzia. Nenda kamwagie, yani kamwagie usiku huu kwenye kitanda chako, na useme namuomba mme wangu, ukiwa hujavaa nguo baki bila nguo ndo ufanye hii dawa. Sema namuomba mme wangu, fanya kwa mara tatu, nuia mara tatu, hata mara moja sio mbaya. Kitakachotokea usikiogope.
We naye si usubiri kidogo bana. Si usubiri. Lazima nijiandae bwana. Sio kuja kujiweka weka tu hapa kujiweka. Uone kama ni mzee, unataka hisia zikate. Subiri nivute hisia tuanze mambo. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi.